Langu au hoja yangu ni kuhusu bandari ya Dar es Salaam. Tumekuwa tukisikia kwenye vyombo vya habari kuhusu bandari ya Dar es Salaam kwamba si imeuzwa, imekodishwa, imepangishwa. Sasa nataka nipate ufafanuzi kwamba mwafaka wake ni nini, kwa sababu kwa asilimia nyingi bandari ya Dar es Salaam ndio inatuingizia kipato kwenye taifa letu. Asante.
Pili lililoulizwa ni la bandari ya Dar es Salaam. Wengine wamesema imeuzwa, wengine imekodishwa, wengine imepangishwa. Wengine maneno mengi tu. Sasa kwanza mimi ambacho nataka niwaambie ndugu wananchi kiko hivi. Mlituchagua sisi wabunge, tena sisi wengine tumetoka familia maskini. Mimi natokea huko Kimara huko. Mimi ni mzalendo, naipenda sana Tanzania, naipenda sana nchi yangu sana. Na najua kuna wananchi zaidi ya 300,000 wa Kilolo waliniamini mimi nikakae mle bungeni. Na siwezi kusahau jambo hilo. Haitatokea hata siku moja mimi nikisaliti, niwasaliti watu walionipigia kura, hii nchi iweze kuangamia na mimi nikiwemo mle ndani. Na si mimi tu, tuko wabunge wengi sana wazalendo ambao tunawawakilisha pale bungeni. Kwa hiyo sasa kuna vitu ambavyo watu wanatoka hawako mle ndani bungeni, wako huko nje huko, wanakuja wanaanza kuvisema na hata kuvielewa hawavielewi vizuri. Ngoja niwasimulie tu kidogo. Miaka 20 iliyopita serikali ina bandari. Sasa huku unajua Ukwega, sijui kama mtaelewa nikisema gati, ila ngoja nielezee kidogo kwa ninavyojua. Bandari ile ina milango, tuseme kama mmejenga nyumba inakuwa na milango 10. Si inakuwa rahisi kuelewa eh? Ile bandari ina milango ya kushushia meli zikipaki zinakoshushia, tuseme ni milango 16. Miaka 20 iliyopita serikali ikaona kuendesha ile milango yote ni vigumu, uwezo wake ni mdogo, ikapangisha milango 5. Natoa tu mfano. Ilipopangisha ile milango 5, yule mpangaji akapewa masharti ya kuendeleza kwamba mashine zile za kupakia na kushushia na nini vyote aweke viwe vizuri kuliko vya serikali, ili makontena makubwa yashushiwe kwa yule mpangaji. Hadi hapo nimeeleweka? Miaka mingapi iliyopita kulikuwa na nani? Mpangaji kwenye milango 5 kati ya 10. Ile mingine kati ya 16 tuseme. Ile iliyobaki mingine serikali ikawa inaendesha yenyewe. Ni sawa na wewe uwe na nyumba, upande mwingine umepangisha, upande mwingine unaishi wewe. Sasa ile miaka ikaisha. Huyu aliyepanga akawa amenogewa, anapenda kuendelea. Serikali lakini ikasema mbona sasa lakini hujaendesha vizuri? Huyo mpangaji alikuwa anaitwa Tixi, ndio kampuni jina lake. Sasa ilipangishwa toka miaka mingapi nimesema? 20, si ndio? Ehe, hiyo 20 yote. Kwa hiyo walaopangisha 20 waliuza. Sasa yule akaambiwa hapana bwana, wewe kwa kweli hufai. Sisi tunakutoa ili tutafute mpangaji mwingine atakayefanya vizuri zaidi kwa manufaa ya serikali yetu. Yule ameisha, amemaliza mkataba wake mwaka jana. Alipomaliza maana yake kuna milango haina mtu mpangaji. Nyewe mkipangishaga nyumba si akitoka mtu inabaki wazi? Utaiachaga wazi hivyo hivyo? Serikali ikawa inatafuta mwekezaji mwenye nguvu ya kuwekeza fedha nyingi ili apange kwenye nini? Kwenye hilo sehemu. Katika kutafuta tafuta kwa utaratibu wa serikali ikaonekana kuna kampuni inayotoka kwenye hiyo nchi inayoitwa Dubai. Rais wetu akasema sasa kabla sijaingia mkataba na hii kampuni nikaonane na rais wa wapi? Wa kule, nimwambie bwana kuna kampuni huku kwako inataka ipange. Rais akaenda akakaa akaongea na yule wa Dubai. Wakati wanaongea wakasema basi tuandike makubaliano kwamba kweli watu wangu watakuja kupanga kwako. Si ndio? Naeleweka jamani? Kwa hiyo marais wakakaa wakaongea, bwana watu wangu watakuja watapanga kwako na nini. Sasa marais wakiongea si wanaandikana, jamani tumeongea hiki na hiki. Rais wa kwetu akasema mimi nakubali watu wako waje kupanga. Na yule akasema na mimi nakubali watu wangu waje kupanga. Huo ndio mkataba uliosainiwa. Yaani vile vimakubaliano hivyo wanavyovisema, yaani rais wa kule na rais wa huku wanakubaliana kwamba kampuni za ile nchi zije hapa zifanyeje? Zipange. Hapo jamani tayari tumeshapangisha. Si mpangaji mwenyewe hata hajaja. Ehe, sasa hao sasa wanaozungumza wakachukua sasa yale makubaliano ya rais wetu na yule. Bandari imeuzwa, sijui nini, miaka 100. Hamna mkataba bado.
Wale watu wa kupanga wakija, si ndio tunakaa sasa? Wewe ina maana rais wetu ndo aanze kumwambia rais wa kule, kwa hiyo hao watu wako wakija watapanga shilingi ngapi? Amuulize, si wakija wenyewe waulizwe. Sawa, wenyewe tuliongea na rais wenu, nyewe mnapanga shilingi ngapi? Kwa hiyo mnapanga muda gani? Hayo mazungumzo ndiyo yanayofuata. Kwa hiyo hakuna mkataba wa kupangisha bandari wala wa kukodisha wala wa kichochote ambao umesainiwa zaidi ya mazungumzo ya juu ya viongozi wa ngazi za juu wale waliokaa kule. Sasa rais alipokuja akasema sio vizuri mimi nimeongea kule na rais wa kule halafu wabunge hawajui. Akachukua yale waliokubaliana na rais wa kule akaleta kwetu kama wabunge. Bunge tukaelezwa kwamba jamani, rais alienda Dubai, amezungumza hili na hili na rais wa kule, mnasemaje? Sisi tusemeje? Tukatae kwamba wale wapangaji wasije na tayari yule wa mwisho alishamaliza mkataba wake? Na pia tunajua kwamba huyu mpangaji atakayekuja atakuwa mzuri kuliko yule aliyetolewa, kwa sababu jamani, si mmetupa hata sisi mmetuchagua, tuna akili akili. Hivi kweli tutashindwa kujua mpangaji mzuri na ambaye sio mzuri? Hatutakuwa wabunge wa aina gani? Kwa hiyo sisi tukasema serikali iendelee na mazungumzo na huyo mpangaji, na tukatoa masharti kwamba huyo mpangaji akija tunaomba 1, 2, 3 viangaliwe. Tena tukasema na wananchi wanasema huko wasikilizeni, ili kwenye mkataba wa upangaji hivyo vitu vyote vifanyeje, vijumuishwe. Tumemaliza. Nimeeleweka? Wananchi mmeelewa? Nimejaribu kuongea lugha rahisi. Kwa hiyo niseme ukweli, rais wetu hana nia mbaya na hii nchi kuhusiana na hilo. Serikali yetu haina nia mbaya, wala wabunge hawana nia mbaya. Na kwa kweli hata huo ukodishaji bado haujafanyika, ila mazungumzo yanaendelea.
ST Bongo, nyumbani kwanza.